Yani mtazamaji wa ASAM Online TV, ripoti za ASAM Online TV, tumefika bandari ya Malindi Zanzibar kufuatia kwa tukio la jahazi kuungua kwa moto. Lakini tunaenda kuwasikiliza wahusika wakuu wa bandari hii wanalipi la kuzungumza. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwankasi.
Asubuhi ya leo tarehe 19 tulipokea taarifa majira ya saa 8 kutoka kitengo cha idara ya mawasiliano ya ZMT kwa kushirikiana na taasisi tofauti tofauti. Baada ya kupokea taarifa hiyo kwamba kulikuwa kuna chombo cha moto ambacho kilikuwa kinawaka maeneo ya Nangani, tulishirikiana na idara tofauti tofauti kutoka ZMT pamoja na serikalini kama kitengo cha zimamoto na uokoaji, SHIPCO, ZMA pamoja na kitengo cha marine cha hapa ZMT. Baada ya kushirikiana nao tulipata boat aina za tag mbili haraka haraka zikawa zimeenda eneo la tukio kwa ajili ya uokoaji, na sisi kama idara tulihakikisha kwamba zoezi zima linaendelea katika hali kubwa na hali nzuri sana ya usalama, kuanzia wanatoka wanaenda mpaka wanaenda wanaokoa watu, na kwa matokeo mazuri ndani ya muda mchache tulifanikiwa kuokoa watu wote ambao walikuwa katika kile chombo wakiwa katika hali ya usalama mzuri sana.
This morning around 3:30, our safety team noticed that one of the big schooner at anchorage was on fire. My team in my back will explain what happened in details. I just want to pay a big tribute to the Marine and the crew of ZMT who made an act of bravery by going in the morning and having a very quick response for the outbreak of the fire together with the fire brigade. So I really want to thank them for that.
Aidha, alfajiri ya leo tarehe 19 mwezi wa 9 nilipokea taarifa kutoka katika kituo chetu cha mawasiliano Signal Station kwamba kuna chombo skuna chenye jina la Aljuma kikiwa kimeshika moto. Kwa hiyo ili kufuata mpango wa dharura wa shirika ambao umeandaliwa na taasisi, nilifanya hatua zifuatazo ikiwa ni pamoja na kuwapa taarifa mdhibiti wa bandari ili kuweza kuwafikia wahusika waliotajwa katika mpango huo, ambapo kwa hapa tunao KMKM, tunao Police Marine, lakini vile vile tunao Fire Brigade. Lakini pia niliandaa chombo aina ya tugboat yetu shwari ambayo ina mtambo wa kisasa wa kuzimia moto baharini, na kwa bahati nzuri tuliweza kuorganize crew wote ndani ya muda mfupi. Taarifa tulipata saa 9 na saa 9:30 tagi yetu ilikuwa ipo tayari na wahusika wote wakiwa wamefika kwa ajili ya kwenda eneo la tukio, na walifanikiwa kuuzima moto huo japo kwa shida, kwa sababu chombo kinapowaka na chombo chenyewe ni cha mbao, ilichukua muda, lakini mwisho wa siku tulifanikiwa na hakukuwa na majeruhi, mabaharia wote waliweza kuokolewa.
Mimi ndo mkuu wa ambaye naratibu shughuli za vyombo vya ulinzi na usalama. Majira ya kama saa 9 nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa Signal Harbor Master kunipa taarifa juu ya tukio hilo la kuungua kwa jahazi hili Aljuma, kwamba limeungua, na kama ulivyo mpango wa rescue nikaviarifu vyombo vingine vya ulinzi ambavyo viko kwenye mpango ule wa uokoaji ikiwemo Polisi Marine, Fire na KMKM kwa ajili ya kwenda kuokoa. Kuhusiana na nini kifanyike, chanzo cha ajali hiyo ni kuwepo kwa pump ambayo walikuwa wanaioperate kupata hiti na hatimaye kusababisha hiyo moto. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni tahadhari tu kwa watu wa vyombo hivi, wawe wanavifanyia service mashine zao wanazozitumia, lakini pia wawe macho muda wote wakati wakifanya hizo operation ili kuepusha hizi ajali kutokea.
Mimi naitwa Hassan Masudi Ali, sheha wa shehia Malindi. Kuhusu ajali iliyotokezea leo asubuhi saa 11, nilipata taarifa mimi kama 11:30 nikafika pale katika tukio. Tukio lilipofika nimekuta boom kama meli ambayo imetengenezwa lakini kwa fiber hii. Fiber imetengenezwa kidogo kubwa ya mizigo, lakini ilikuwa bado haikuanza kuchukua mizigo. Na wako watu wa fire, watu wa pwani wale ambao fire ya pwani ambao walikuwa kama tagi ikizima maji yake akitumia maji ya chumvi pale pale akizima, na watu wengi walikuwa hakusogea karibu kutokana na pwani kuna upepo na ile moto unaweza kuwarukia watu. Walikuwa hapo watu wahusika wenyewe ambao watu wa fire na wamejaribu kuzima, wameuzima kwa muda mrefu, yani imechukua karibu masaa 2 lakini wameuzima. Imebakia ile Chochoo ndogo ndogo, na bado wapo kazini mpaka sasa hivi wanaendelea kuzima. Mimi natoa wito wangu na wasiwasi na unatia shaka kama labda walikuwa wanatumia jiko la gesi, wawe makini katika kupika, au labda kuna kitu labda kitu cha ufundi wanatengeneza, lakini kuwaka bure bure sifikirii wala sidhani kama itatokea jambo kama hilo. Na hisi lazima kuna kitu ambacho kimefanyisha nini kutoka moto. Wenyewe wanasema mpaka sasa hivi hawajui chanzo gani. Hii ndio hali ilivyo eneo la Malindi, lakini mpaka sasa hivi salama na hakuna mtu baharia hata mmoja alohatarisha maisha yake au kuumia au kufariki. Na waliweza fire kufika kwa wakati. Tunashukuru zimamoto kwa kufika kwa wakati na kufanya kazi kwa uweledi zaidi na uzalendo. Chombo jina lake inaitwa maarufu, jina lake inaitwa Kiroho Safi. Na huyu mwenye vyombo hivi mara nyingi miaka mingi anachukua mizigo, ana mabomu kama hayo, kama anakadiriwa 50 au chini yako au zaidi, lakini maximum kiwango cha kati 50, kama ana mabomu kama 50 hivi, ambaye anachukua mizigo kutoka Dar es Salaam, kutoka Pemba, kutoka Tanga kuleta hapa kuondosha. Kiroho Safi, boti zake zote kaandika Kiroho Safi.